Tunakwenda kulipokea neno la Bwana. Mchana wa leo tuna neema kubwa. Tunaye mtumishi wa Mungu mkuu ninayemheshimu sana, mtu ninayemheshimu kwa sababu Bwana amempaka mafuta. Yeye ni mchungaji kanisa kule Mabwepande, lakini pia ndiye mwanzilishi wa kanisa hilo, tunamuita pia ni askofu. Lakini pia yeye ni mtume apostle ambaye ana huduma ya Kristokrasia, kuwaleta watu kwenye ufalme wa Kristo, utawala wa Kristo. Lakini sio hivyo tu, yeye ni mwenyekiti wetu wa makanisa ya Kipentekoste, yaani mwenyekiti wa PCPCT wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo tuna ugeni mkubwa, lakini ni mtu mnyenyekevu, yuko tayari kutembelea hata kwetu huku Beroya. Hebu kwa heshima kubwa nisaidie kumleta madhabahuni mtumishi wa Mungu John Kapeta. John Kapeta. Amen. Huyu Mungu amempa za neema. Ni mwalimu, ni mhubiri ambaye amezunguka nchi mbalimbali duniani, nchi za Afrika, Marekani na sehemu kwingine kwingi, na anajua lugha mbalimbali. Leo tuko naye nyumbani mwa Bwana. Yamkini kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Mtumishi wa Mungu Nikodemo alimwambia Petro, akamwambia, sio Nikodemo, Nikodemo yule katika Yohana 10:32, yule aliyekuwa mkuu wa majeshi nani? Sio Nikodemo. Towashi. Kornelio. Unaona, ndio niko natafuta hilo jina. Kornelio alimwambia Petro, alimwambia sisi sote tuko hapa mbele za Bwana tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana. Usipunguze hata moja katika yote aliyokupa Bwana. Karibu sana. Amen.
Amen. Haleluya. Naomba tuketi. Asante sana Askofu Frederick Simon. Asante sana mama. Asante sana viongozi wote wanaofanya kazi pamoja na askofu wetu baba yetu. Haleluya. Ninayo heshima kubwa kurudi kwenye madhabahu haya tena mara ya pili na kuhudumu. Niwapongeze wote wanakwaya na viongozi wote wa sifa na maabudu. Niwapongeze pia kanisa nzima kwa kazi nzuri ya ujenzi. Haleluya. Nimefurahi sana kwa kuweza kubadilisha mazingira ya ibada zetu kwa Mabwepande. Kama alivyosema askofu, ninachunga kanisa la Tanzania Calvary Tabernacle Church El Shaddai. Niko Mabwepande, mji mpya, na lengo langu ni kufanya Mabwepande kuwa mji kama Tegeta ilivyokuwa Tegeta Town, na nina kazi ya kufanya Mabwepande kuwa town kubwa kwa nguvu na kwa lazima. Pamoja na kwamba wengi hawakubaliani na jambo kama hilo, lakini ninaamini ya kwamba litawezekana kwa sababu ninaweka nguvu sana Mabwepande pawe mji mkubwa, waujue Mabwepande mahali popote pale. Wangapi mwayo kufika Mabwepande? Ni wachache. Haleluya. Amen. Kwa wale ambao mjawahi kufika, karibuni Mabwepande. Basi niende moja kwa moja kwenye neno ambalo Bwana amekusudia niseme na wewe asubuhi ya leo. Najua tumebarikiwa na neno katika madarasa ya asubuhi, na nitakwenda kuongeza tu machache ambayo Bwana ameweka moyoni mwangu ili nipate kushiriki na wapendwa wote asubuhi ya leo. Haleluya. Kama kawaida tunapofundisha au tunapohubiri tunapenda kuleta vichwa vya habari au somo letu ni somo fulani. Wakati mwingine hatutoe masomo, tunafundisha tu. Kwa vyovyote vile hakuna dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Inategemea na wewe umejiandaje. Lakini mimi niseme tu kwamba nataka niongee kuhusu KUJIFANYA MWENYEWE. KUJIFANYA MWENYEWE kwa Kiswahili nafikiri ndivyo ilivyo. Mtu anaweza akajifanya kuwa mtu aina fulani. Mtu anaweza kukusudia afanye maisha yake yawe aina fulani. Ni namna moja ya mtu kuchagua kitu ambacho anataka awe au kitu ambacho anataka kitokee kwenye maisha yake. Niongee sana na vijana kwa sababu mara nyingi huwa najaribu ku motivate vijana, kwa sababu wengi wa vijana wa Afrika wanakuwa na zana za kusema kwamba na liwalo liwe. Kwa hiyo maisha yangu ninayafanya tu jinsi atakavyokuja yawe hivyo hivyo tu. Kwa hiyo mtu anaishi anafikiri ya kwamba kuna vitu vinaweza vikajitokeza kwenye maisha yake kwa bahati, au kwa Kiswahili ambacho si sahihi, ambacho watu tumezoea sana kusema kwa bahati mbaya. Lakini mimi nitasema ya kwamba watu wengine wanaishi wanasema nipo nipo tu, jambo lolote laweza kutokea nzuri kwa bahati. Sasa nataka nikwambie kwamba haya sio aina nzuri ya maisha, kwa sababu katika maisha yetu tulionayo hakuna jambo linaweza kutokea kwenye maisha yako kwa bahati. Kwa hiyo haujiandae, haupo tayari, hauna na kile unachodhamiria kwenye maisha yako kuwa, hauna na jinsi unavyojiandaa kwamba kesho niwe mtu wa aina fulani, alafu ukategemea kwamba maisha yako yatatokea na picha fulani unayofikiria. Hakuna kitu kama hicho. Na kama kipo kwenye mawazo ya watu wengi, wanakuwa wanakabiliana sana na maisha, vigumu sana kushindwa kuelewa maisha yanakuwa namna gani, kwa sababu maisha yetu jinsi tulivyo, maisha hayatufanyi sisi, sisi ndio tunaofanya maisha. Maana yake you cannot make life. The life cannot make you, but you are there to make your life. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tutengeneze maisha yetu kwa kujifanya kuwa watu wa aina fulani. Kwa hiyo kuna kusudi fulani. Nimesikia hapa baba akiongea na mpendwa mmoja anamwambia, ukisikia kiu cha kuvuta sigara tumia chai ya majani. Kwa hiyo huyu mtu akitaka atafanya hivyo, maana yake ana jukumu la kufanya kitu fulani ili apate kuwa mtu fulani. Sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako kama kwanza hakiko kwenye akili yako. Ndio maana kuna wanafunzi au tunao watoto tunawapeleka madarasa. Nakumbuka baba yangu mzazi alikuwa amenipeleka kusoma. Kila siku alikuwa anasema ninataka uwe dereva, uwe fundi magari, ili siku moja na wewe uwe unaendesha gari lako mwenyewe. Kwa hiyo alipokuwa anatamania maisha yangu yawe hivyo, alinichukua akanipeleka kwenye chuo au kwenye shule ya kusomea magari, ufundi magari. Ilifikia wakati mwingine akasema ninataka uwe mtu fulani, akanipeleka tena kwenye darasa lingine fulani. Kwa hiyo huko kwenye madarasa tulikuwa tunakwenda wanatutengeneza. Ni sawa sawa na watoto wetu tulionao sasa hivi. Unaweza kumpeleka darasani, akitaka kuwa daktari anatakiwa afanye kuwa daktari. Kwa hiyo anafundishwa. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuingia kwenye darasa la kufundishwa kuwa daktari, lakini mwenyewe hataki kuwa daktari. Ni sawa sawa na sisi sote tumekuja hapa, wengine wapo hapa hawataki kuwa Wakristo, lakini yupo pale hataki. Kwa nini tunataka kujifanya? Kwa sababu unapojifanya kuna kitu kinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Na hiyo tunakwenda kuisoma kwenye Biblia. Tutachukua mfano mmoja tu ambao tutaanza nao, mtu mmoja ambaye amefanya kwamba sisi sote tuwe mahali hapa asubuhi ya leo. Wengi wakusanyika kwenye maibada zao. Tutasoma katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 7. Lakini mimi ningependa nianzie kule kwenye mstari wa 5. Alafu tunakwenda mpaka mstari ule wa 9, 10. Watusomee kwa Kiswahili, lakini wakati msomaji wa Kiswahili anajiandaa, mimi nitasoma kwa Kiingereza. In your relationship with one another, have the same mind, have the same mindset as Christ Jesus, who being in the very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, and being found in appearance as a man. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name. Hallelujah. Atatusomea kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili soma tu mstari wa 7 na wa 10.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
9. 9.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Amen.
Amen. Hallelujah. Hapa tunakwenda kujifunza kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana na huwa kinasumbua sana maisha yetu sisi wa Kristo. Huyu hapa Biblia inaongelea hiki kitabu Mtume Paulo ameandikia wa Filipo, anaongea kuhusu unyenyekevu wa Kristo. Sasa anaongea kitu kimoja ambacho ninataka ukielewe kwenye kichwa cha somo letu. Biblia ikiwa inasema ya kwamba badala yake akajifanya kuwa si kitu. Akajifanya kuwa si kitu. Nani amejifanya huyu? Ni Yesu Kristo. Kiingereza kinasema he made himself nothing. Kwa nini Yesu alijifanya kuwa si kitu? Tunapokwenda na kitabu hiki mpaka huku chini, tuko tunaona matokeo ya mtu kujifanya kuwa si kitu kwa kunyenyekea. Si tu kunyenyekea, akanyenyekea hadi kufa. Si tu kufa, akanyenyekea hadi kufa, kifo msalabani. Hadharani akatundikwa msalabani ili tu alikubali kujifanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na baada ya kujifanya hivyo, Biblia inasema alipewa jina juu ya majina yote, na akaketi kulia kwa kiti cha enzi cha baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini siri ya huyu Kristo kupewa jina juu ya majina yote, siri ya Kristo kupewa nafasi ya kukaa kulia kwa Baba ni kwa sababu alikubali, badala ya kujifanya kuwa mtu wa thamani, badala ya kujifanya kuwa mtu wa kiburi, yeye akajifanya kana kwamba si kitu. Ukumbuke ya kwamba huyu ni yule aliyetoka mbinguni, yule aliyeamua kuacha kiti cha enzi, yule aliyeamua kuacha utukufu, alafu akajifanya. Sema nitajifanya. Una jukumu la kujifanya ili upate kufikia level ambayo Bwana anakusudia ufike. Hakuna kwenda ngazi ya juu nendapo hauko tayari kujifanya mwenyewe. Tunaweza tukakufundisha, tunaweza tukakuhamasisha, tunaweza tukakwambia haya maisha sisi tulifanya makosa hapa, wewe usifanye makosa, lakini bado unalo jukumu kubwa mwenyewe la kuamua kujifanya na wewe. Mimi siwezi kukufanya ukawa kitu.
Yule yuko pembeni yako hawezi kukufanya ukawa kitu, lakini wewe unaweza ukajifanya ukawa kitu. Kwa sababu tunaona aliyekuja kwa ajili yetu, tunamwona aliyeshuka hapa duniani akaamua kujifanya. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana katika Wakristo. Tunapodharauliwa, tunapokataliwa kupewa viti vya juu, watu wanaposhindwa kutuinua, hao katika utambulisho. Ninaona nimekutana na vitu kama hivi sana. Sasa tunapokuwa kwenye umati mkubwa, inatokea bahati mbaya mwenyekiti wa CPCT hakutambulishwa kama mwenyekiti wa CPCT. Watu wengine wanaona kwamba amedharauliwa na kuweza kulalamika. Inawezekana na wewe wametambulisha watu wote, lakini jina lako wamekusahau, na wewe ni mtumishi mkubwa hapa kanisani. Kongamano limefanyika kubwa, lakini katokea bahati mbaya aliyekuwa anatambulisha watu hasa ni askofu mwenyewe, akafanya kana kwamba hajakuona kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini matokeo yake unachukuliaje jambo kama hilo? Wengi kulalamika kwa sababu tumedharauliwa. Lakini mtazame huyu hapa alichokifanya, hakukubali tu dharau, alikubali dharau hadi kufa. Si tu kufa, akafa kifo cha aibu msalabani. Dharau gani ambayo wewe unaweza kudharauliwa waweza kulinganisha na hii ya Yesu Kristo? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye alikubali, sifa alikuwa nazo. Wakati mwingine tunataka kupigiwa makofi, wakati mwingine tunataka watu watushangilie. Sawa, ni vizuri, hivi vyote tunavyo ili tupate kufikia ngazi nyingine. Tuna jukumu na wajibu wa kujifanya. Kwanza ujifanye wewe si kitu mbele ya mtu mwingine, ujifanye si kitu katika huduma hii. Bwana Yesu apewe sifa. Usijione wewe ni wa maana. Ukitaka kuinuliwa ujifanye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua ya kwamba gisi tulivyo mahali hapa, sisi wote hatuna na kazi moja. Mwingine alijifanya kuwa fundi wa viatu, mwingine aliona kwamba mimi nitafanya vizuri, nataka niwe fundi wa mabaskeli. Mwingine aliona kwamba naweza nikajifanya kuwa daktari. Kuna mtu anaweza kukubali akajifanya jinsi anavyotaka. Tutakwenda kuona mtu mwingine kwenye Biblia huku ambaye pia aliamua kujifanya. Si mtu mwingine, ni huyu huyu Paulo. Alikuwa ameandika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi ukawa mtu wa maana ukitegemea watu wa kufanya kuwa mtu wa maana. Haleluya. Wezi ukajifanya kuwa mtu wa maana kama unategemea watu wa kufanya kuwa mtu wa maana. Unajua mara nyingi tunapowategemea watu watufanye kuwa watu wa thamani, watu wanaweza wakakudisappoint. Mimi tabia yangu nikienda sehemu, hata nikiwa kanisani pale, nikitaka kupiga makofi kwa ajili yangu, mpigie Pastor John Kapeta makofi, niko wa kwanza kujipigia makofi. Kwa sababu nimejifunza kuto kutegemea makofi ya watu wengine. Ninajua nikitegemea makofi yako wewe, nenda usinipigie makofi, alafu nikavunjika moyo. Ili nisivunjike moyo, huwa sitegemee makofi yako. Hata amina yako siitegemee. Kwa sababu nikitegemea useme amina hivi ni ubiri, nitashindwa kuhubiri. Kwa hiyo hapana kutegemea mtu mwingine ili ufanye jambo la maana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Usitegemee mtu kukuambia unafanya vizuri ili uendelee kufanya vizuri. Wewe endelea kufanya vizuri kwa sababu umeamua kujifanya kuwa mtu anayefanya vizuri. Haleluya. Haleluya. Hivi ni vitu vinavyotoka moyoni mwa mtu, si vitu vinavyotoka moyoni mwa mtu mwingine. Na kama wewe unatakiwa kuwa kama remote kwamba anayekufanya ufanye kitu ni mtu mwingine, siku ambayo hasitakubali kukuambia kitu hautafanya kitu. Haleluya. Sema amen. Chochote unachokifanya ili uwe mtu kama huyu Yesu Kristo. Kabla sijafika kwenye mfano wa mtu mwingine aliyeandika hii barua, ninataka niseme na wewe kwamba kilichofanya kwamba Kristo afikie hapa, kilichofanya kwamba Kristo apewe jina juu ya majina yote, kilichofanya kwamba Kristo apewe ukuu, cha kwanza ni utii. Unyenyekevu unaambatana na utii. Mtu akiwa mtiifu Anakubali kunyenyekea. Kwa sababu alikubali kuacha kiti cha enzi. Unajua amekaa mbinguni, anaambiwa wewe nenda, anatii. Na mtu anayetii ni yule ambaye ananyenyekea. Kwa hiyo hakuna unyenyekevu usiokuwa na kutii. Mchungaji, unajua mimi ni mnyenyekevu sana, lakini hautii. Kristo alitii. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu kwenye Biblia aliyekutana na mkono wa Mungu nje ya kuwa mtu mwenye utiifu. Abraham kwa imani alikubali wito wa Bwana wa Mungu, akatii na akaondoka akaenda. Bwana akamfanya kuwa baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba lazima utii. Ili upate kuwa mtu mtiifu, unahitaji kuwa na nidhamu. Kristo alikuwa mtu wa nidhamu sana. Mtu anayejifanya ni mtu wa nidhamu. Haleluya. Mtu anayejifanya ni mtu wa nini? Wa nidhamu. Tunaporudi kwenye ule mstari wa 5 anasema ya kwamba Roho aliyekuwa ndani ya Kristo ndio anayetakiwa kuwa ndani mwetu sisi. Au let us have the same mindset as Jesus Christ has. Kama Kristo alivyokuwa. Kristo amekuwa mtu wa kutii, amekuwa mtu wa nidhamu. Hebu tazama watu wanaofanya vizuri. Kitu cha kwanza ni nidhamu. Na nidhamu inaambatana na kutii. Tazama watu wanaocheza mpira. Tazama watu wanaokimbia mbio za kushindana, wanariadha. Ili afanye vizuri, anatakiwa kufanisha mwili wake mazoezi. Anapofundishwa hata na coach wake, yeye pia anatia yale yote anayomueleza. Kwa sababu kila kitu anachokueleza unapokifanya wewe, unapofanya mwili wako kukubali kukifanya, ndipo unapotengeneza maisha yako ya baadaye kuwa mazuri. Kwa hii sio tu maisha ya kiroho, ninaongea hata katika biashara unazozifanya. Ninaongea hata katika shughuli zote unazozifanya. Kama hauna discipline na kazi yote unayoifanya, una nidhamu na kazi unayoifanya, huwezi ukawa mfanyabiashara mkubwa. Na ili upate kuwa mfanyabiashara mkubwa, si mtu mwenyewe kukufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ni wewe mwenyewe jinsi unavyojifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema amen. Maisha yako, maisha haitakiwi maisha ya kubadilisha. Maisha kama yanakubadilisha ni changamoto. Hello. That is a very big challenge when you wait life to transform you. Hatujaumbwa sisi kwa ajili ya maisha yatubadilishe. Tumeumbwa sisi kwa ajili ya kubadilisha maisha. Sijui kama mnanifahamu vizuri. Ninasema hivi, wewe unabadilishaje maisha na maisha yanakubadilishaje? Haijalishi wewe unaishi Tandale ubaya, Tandale uzuri, lakini uko mali pale kwa ajili ya kubadilisha pale, sio kwa ajili ya pale pa kubadilishe wewe. Kwa sababu ninaishi Uswahilini lazima niwe Mswahili. No. Ninaishi Uswahilini ili nibadilishe Uswahilini pawe uzunguni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ndiyo, ndio maana kanisa liko mahali hapa linabadilisha mazingira ya hapa. Na wewe mahali unapoishi lazima upabadilishe. Sasa kama tunasubiri maisha yatubadilishe sisi, ni changamoto kubwa sana. Ndio hao watu unaowakuta miaka nenda rudi, maisha hayabadiliki. Hayawezi kubadilika kwa sababu ulimwengu hawakupe kitu unachokitaka wewe. Ulimwengu, sikia narudia nasema hivi. Ulimwengu hauwezi kukupa kitu unachokitaka wewe, lakini unapata kitu unachokipigania wewe. Amen. The world will not give you what you want, but what you are fighting for. Kwa hiyo kuna jukumu na juhudi la kuweka ili upate unachokihitaji. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachokuja kwako bure, hakuna mabadiliko yatakuja kwako bure mpaka wewe ubadilishe. Haleluya. Haleluya. Mimi kwenye maisha yangu ninakumbuka nilikuwa nasema, mimi nilivyokuwa bado ndio ninamaliza kusoma, niliona anko wangu, baba yangu mdogo alikuwa na kampuni, lakini alikuwa na aina fulani ya unyanyasaji wa wafanyakazi kabisa, mpaka ukivaa shati anakuja anaangalia, anasema hii shati ya gharama umeipataje? Akishaona kwamba ni ya gharama unayo, moja kwa moja anakususpect kwamba utakuwa umeiba pesa. Hao kuna wafanyabiashara wakubwa wanakuzawadia hivi vitu ili wape huduma ya bure. Kwa nikaona kitu kama hicho, nikaamua nikasema sitakuja kufanyia Mswahili kazi. Nilisema sijaajiriwa, sijaanza kazi, bado niko nyumbani kwetu. Nikasema sitakuja kumfanyia Mswahili kazi. Maana yake mtu mwenye ngozi mweusi, mimi sitaajiriwa na mtu mwenye ngozi mweusi. Nilisema hiyo sijajua. Na maisha yangu nikawa naenenda hivyo. Ajira yangu ya kwanza nimeipata ni mzungu aliniajiri. Na ule mzungu kuanzia hiyo siku aliniajiri, nikajifunza kazi kwake. Kilichofuata nikafungua kampuni yangu mwenyewe hadi leo. Sijawahi kuandika barua ya kuomba kazi, lakini hawa Waswahili nafanya nao kazi ni wateja wangu tu. Kwa tunafanya kazi, wanajua wanafanya kazi kampuni na kampuni. Kwa sina na kazi ya mtu kuniambia mbona umesafiri, mbona hukuwepo, mbona tumekutafuta. Hamna. Nawaambia wewe nenda fanya 1 2 3. Kwa hiyo nimeona maisha yangu yamekuwa hivyo kama mchezo, alafu nikashangaa navuta taratibu taratibu mpaka sasa hivi na mimi nimeanza kuwa mtu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka sasa hivi nimeanza kuwa mtu mzima kiasi kwamba siwezi tena kwenda kuomba kazi kwa mtu. Tunaandaa vitu watoto sasa. Kwa nini? Kwa sababu nilichukua hiyo kwamba mimi nitajifanya mtu ambaye sitafanyia mtu mwingine kazi. Nimeanza kufanya kazi kwenye makampuni ya ndege kama dalali, sio kama mwajiriwa. Kwa hiyo tunakubaliana na wewe, mnataka niwaletee wateja wangapi? Mnataka ndege yenu ijae? Ndio. Mimi napika debe mwenyewe, nakupa abiria 10, unanikatia cha kwangu pale pale. Ukikataa ndege yako, mimi sitajaza watu, nawapeleka kwenye kampuni nyingine. Na ninajua cha kuweza kufanya. Nikishamwambia tu mteja kwamba ile ndege imekuja na injini moja ni mbovu, imeshuka na moja, wewe utaingia kwenye ndege kama hiyo? Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tulivyokuwa tunafanya kazi. Maisha yamekwenda hivyo mpaka nikapata pesa nikaoa mke. Sikukubali kukaa. Acha nikwambie, niko madhabahuni. Ilifikia wakati makampuni za ndege wakaanza kunigombania. Huyu anataka niajiriwe kwake, huyu anataka niajiriwe kwake. Ninasema sitaajiriwa na kampuni hata moja. Nikitaka kusafiri wanaleta tiketi 3 4. Hapo ninapoongea na wewe nikiwa na miaka chini ya miaka 30. Chini ya miaka 30. Nimekuwa nafanya kazi Tazara hapa nikiwa na miaka 29. Tazara makao makuu. Nafanya logistics za bewa zote za Tazara zinazokwenda Kongo, bewa zote za Zambia Railways zinazokuja huku, bewa zote za makampuni ya reli ya Kongo zinazokuja huku, za South Africa. Ninafanya logistics nikiwa na miaka nikiwa na miaka 29. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni kazi ya mzungu hii ninafanya. Haleluya. Nikaacha hapo nikamia kwenye masuala ya meli. Kwa hiyo nawatafutia watu wa meli, wateja kusafirisha container. Wapi huko? Hong Kong. Kwa hiyo Afrika mnapokuja kule, unakuja kwangu mimi natafuta container napeleka. Unachukua container moja mnanikatia cha kwangu. Kwa maisha yangu nikayafanya hivyo. Na ilikuwa kama ni utani niko nafanya, lakini kumbe siku zinakwenda, miaka inakwenda, watoto wanakuwa. Nilikuwa sina mtoto, nikawa na mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka wamekuwa watano. Nashukuru Mungu. Mzee alikuwa anauliza wako wa mwisho ana miaka mingapi? Sasa mimi na binti yangu wa mwisho ana miaka 15. Nimekuwa mtu mzima. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu niliamua kujifanya. Haleluya. Kwa hiyo you need discipline, commitment ili ufanye mambo makubwa ndani ya maisha yako. Uwe mtu mwenye maamuzi na uwe na akili kama ya Kristo. Unyenyekee. Ninataka kusema unyenyekee.
Tusinyenyekee tu kwenye madhabahu, tunyenyekee hata kwenye maofisi tunakofanya kazi. Vijana wangapi wameshindwa leo kutoboa kwa sababu ya kiburi? Wewe umeokoka uwe na akili kama ya Kristo. Umeokoka uwe na roho kama wa Kristo ambaye alikubali kunyenyekea. Hakuna mtu anayekwenda kuinuliwa anapokataa kunyenyekea. Kwa nini unajifanya kuwa mtu wa kiburi? Wapo watu wamejifanya kuwa watu wa viburi, hataki hata kushauriwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajua mpaka sisi tufanye kazi naye makampuni haya tulikuwa tunakutana na malaika. Unakutana na bosi wako kabisa, unamkuta ana umri mdogo kuliko wewe. Unamwomba lift kwenye gari, anakuambia we Kapeta, usicheze na mimi. Hebu chukua daladala ondoka. Wakati wewe ni mwakilishi wa kampuni. Lakini unasema yes boss, yes boss. Lakini kuna watu wanakuambia mimi siwezi kunyenyekea, mimi ni mzawa. Mpendwa, hautakula uzawa. Yesu Kristo alikuwa ni mzawa wa mbinguni. Alikubali kujifanya kama si kitu. Haleluya. Amen. Tutasoma Wakorinto wa kwanza sura ile ya 9 mstari wa 19 mpaka 23. Huyu naye ameongea vizuri sana. Tusome kwa Kiswahili. Kama umepata, kama upate, tutasoma kwa Kiingereza. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19 mpaka 23. 9, sura ya 9. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 19 mpaka 19 mpaka 23. Mstari wa 19. Ameweka mstari wa kwanza. Tusome. Tusome wote. Tuendelee, endelea.
Ingawa mimi
ya sheria
ili niwapate walio chini ya sheria.
21.
Kwa wale wasio na sheria na alikuwa kama sina sheria, si kwamba sina sheria mbele za Mungu, bali mwenye sheria mbele za Kristo, ili niwapate hao wasio na sheria.
22. Kwa wanyonge nilikuwa mnyonge, ili niwapate
wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa ajili ya njia zote watu.
23 ndio ya mwisho.
Nami najifanya mambo yote kwa ajili ya Injili, ili kushiriki pamoja na wengine. Amen.
Amen. Rudia pale kwenye mstari wa 19 sasa niongee. Aha. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapa Mtume Paulo anaongea kitu cha msingi sana ambacho nataka ukielewe. Unaona anachokisema pale? Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote. Anaongea kuhusu uhuru. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ingawa nimekuwa okay. Anasema ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nilijifanya mtumwa wa wote. Kwa neno kujifanya liko kwenye Biblia. Haleluya. Ingawa anasema yuko huru kwa watu wote. Unajua tunao uhuru. Lakini alichagua katika uhuru wake, akachagua kujifanya. Biblia inasema ya kwamba mtajua ukweli na ukweli utauweka huru. Utawaweka kuwa huru. You shall know the truth and the truth shall set you free. Hallelujah. Nafikiri wewe na mimi tunaujua ukweli. Na kwa kweli ukweli umetuweka huru. Na yeye Paulo aliujua ukweli na ukweli ukamweka huru. Lakini baada ya kuwekwa huru akawa na jukumu la kujifanya, akachagua.
Unajua unaweza ukawa huru lakini usichague ili chaguo. Kuna watu wamewekwa huru lakini bado wamechagua kuwa watenda dhambi. Kuna watu wamewekwa huru bado wamechagua kuwa wauni. Tuna watu wamewekwa huru lakini bado wamechagua kuwa wazinzi. Unataka kusema makanisani hamna wazinzi? Unataka kusema hakuna wasengenyaji? Kwa sababu wameamua kujifanya hivyo. Lakini huyu Paulo alikuwa muuni kama wauni wote. Hakumjua Mungu kama watu wengine walivyokuwa, kama mimi, kama wewe. Lakini wakati alipokuwa huru, maana yake anaongea wakati alipopokea Kristo, wakati alipookoka, akasema ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, lakini nimejifanya kuwa nani? Mtumwa wa wote. Anaweza kufanya kila kitu. Paulo anasema ya kwamba ninaweza na mimi nikafanya kila kitu. Ninaweza kufanya kila kitu. Ninaweza pia kunywa, kulewa. Ninaweza pia kugombana. Ninaweza kufanya fujo kama watu wote. Lakini niliamua kujifanya kuwa mtumwa wa wote. Na wewe amua kujifanya mtumwa wa wote. Jifanye kuwa mtumwa wa yule ambaye yuko pembeni yako. Anasema kwa Wayahudi nilijifanya kama Myahudi. Kwa wale ambao walikuwa chini ya sheria nilijifanya kama niko chini ya sheria. Mpendo, tusipojifanya hivyo hatuwezi tukapewa jina juu ya majina yote. Hatuwezi tukainuliwa. Si rahisi kitu ninachokiongea, kujifanya kuwa mtumwa wa wote. Angekataa na hii, angekataa. Sasa hebu angalia wote wangefanya kama wewe ulivyokataa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona kuna wachungaji waliamua kuacha kila kitu, wakakaa tu kwa ajili ya kuwa watumwa wa wote. Kwa hiyo kujifanya ni jukumu lako kubwa wewe na mimi. Angejifanya kuwa mtu wa ajabu. Haleluya. Kwa nini alijifanya? Kwa sababu aliona kwamba anatakiwa awe na roho kama yule aliyokuwa nao Kristo. Kwa sababu Kristo ndio mfano wetu. He did that because he wanted to have the same mindset as that was in Jesus Christ. Hiyo ndio mindset tunatakiwa kuwa nayo. Kujifanya. Wakati mwingine kubali kujifanya mjinga ili tu umuokoe mjinga. Haleluya. Ndio maana anasema ya kwamba ukipigwa huku peleka na huku, kubaliana na ujinga huo ili tu umuokoe ule mtu. Haleluya. Hebu twende 20. Lengo letu sisi ni kuwapata wote. Lengo letu ni kuwapata wa watu. Ndio maana Kristo alifanya hivi. Hakukubali kufa kifo cha aibu kwa sababu tu hakuwa na kile alichokuwa anakilenga. Alikubali kifo cha aibu kwa sababu alikuwa anataka kukupata wewe na mimi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Askofu, Mungu atusaidie hapa juu pawekwe nani? Weke ceiling board nzuri pale juu. Amina. Ili paa lisile linatuchoma kabisa. Inawezekana. Haleluya. Haleluya. Amen. Sasa anasema nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili nipate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria ili nilikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria. Anajijua. Anajijua. Yeye hakuwa chini ya sheria, lakini kwa sababu alikuwa anataka kuwapata hawa watu, ilibidi ajifanye. Wakati mwingine unapotembea na watu wabaya, usitembee kama mtu huna na akili, kwa sababu roho aliyokuwa ndani ya Kristo yuko ndani mwako. Nikiwa natembea na wahuni, ninaonekana kama muhuni, ingawa mimi mwenyewe sio muhuni, lakini lengo langu ni kuwapata wahuni. Sio kama unanielewa? Lakini usipojifanya, wewe utakuwa muhuni kama wao. Sio kama unanielewa? Mabinti mseme amina. Kwa sababu mara nyingi vijana tunapoongea huwa hawakubali. Wanasema wazee wanaongea mambo ya kizee. Mimi najua nina mabinti kanisani, mavulana kanisani. Unaongea na kwambia haya ni ya kizee. Ni kweli, kwa sababu una uhuru. Hata Paulo, unajua tuna uhuru.
Anasema tuko huru sababu tunajua ukweli. Unajua Biblia inaposema kwamba utajua uhuru na uhuru utakuweka, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru, maana yake unakuwa huru kufanya unachotaka kukifanya. Kujua ukweli si kana kwamba ukweli utakuzuia wewe kufanya kitu. Bado ukweli utakufundisha namna ya kuchagua. Ndio maana alisema ya kwamba Roho Mtakatifu akiwashukieni atawafunza nini? Kujua namna ya kutenganisha yaliyo mema na mabaya. Kwa hiyo sasa utachagua mwenyewe. Chaguo linatokana na uhuru uliokuwa nao. Ndio maana mtu ambaye ameamua kukaa kuto kufanya kazi bado ataendelea kuwa maskini, sababu ameamua kukaa na asifanye kazi. Na Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Atakaa atakuwa omba omba. Hujawahi kuona watu wanaomba tu miaka nenda rudi. Hataki maisha yake kubadilika, anafikiri kwamba watu wote wa Dar es Salaam wanaishi kwa kuomba. Si wapo watu kama wale? Leo kwa mjomba, kesho kwa shangazi. Watoto wa mjomba wamekuwa, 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 wamemkua, sijui anamuita baba mdogo, bado anawaomba mpaka wale. Yeye anafikiri kwamba maisha ya watu wote wa Dar es Salaam wanaishi kwa kuomba. Wote waishi kwa kuomba, wewe ndio umejifanya omba omba. Haleluya. Kwa hiyo hebu tazama uhuru wako katika Bwana umekufanya kuwa nani? Nashukuru Mungu naona wanakwaya wengi. Kwaya zinaimba hapa. Lakini kuna wengine uhuru wao unamwambia kaa kwenye kiti tu. Yeah, yuko huru kwa sababu huwezi kulazimisha kuimba. Ili wimbo unataka ujifanye kuwa mwimbaji. Haleluya. Lakini uko huru. Paulo alichagua vitu vizuri sana. Ingawa niko huru, lakini sitatumia uhuru wangu bure. Nitajifanya kuwa mtumwa wa wote. Uhuru wako umejifanya kuwa nani wewe? Uhuru wako ulioujua unajifanya kuwa nani? Katika maeneo unakoishi unajifanya kuwa nani? Katika kanisa umejifanya kuwa nani? Katika mwili wa Kristo umejifanya kuwa nani? Haleluya. Haleluya. Yohana 8:32, utaujua ukweli na ukweli utakuweka huru. Haleluya. Baada kujua ukweli na baada ya ukweli kukuweka huru, umeamua kuwa mtu gani? Umeamua kuwa mtu gani? Ni nini unachokifanya? Umechagua nini? Umechagua kuwa nani? Mwingine amechagua kuwa tapeli. Si wapo matapeli kwenye mitandao? Yameamua tu kuwa mtu wa hiyo aina, sababu ana uhuru fulani hivi. Na anajua kwamba anachokifanya ni utapeli, lakini ameamua hivyo. Kwa nataka nikuambie, hakuna kitu kinakuja bure bila maamuzi yako. Hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako bure bila maamuzi yako. Kama kuna mtu anakuamuria, ujue kwamba hicho kitu hakiwezi kikadumu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili upewe jina juu ya majina yote, manake ili upate kuinuliwa unatakiwa uwe na roho kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Paulo aliiona akaisema. Haleluya. Kati ya wewe na kuinuliwa kwako kuna kwanza kudharauliwa. Hauwezi ukakwepa hiyo. Ukikwepa hapo utaendelea kubaki upande huu mwingine. Ili wewe upate kupiga hatua juu lazima ushuke. Ni sawa sawa na mbegu, wanasema mbegu isipokufa na kuoza haiwezi ikachipuka. Na sisi gisi tulivyo. Amen. Ukifanya kitu kidogo tu anakuambia kuanzia leo hautaimba. Sio hapa kanisani, sehemu nyingine. Naona kwenye kwaya kuna fujo, wewe hapana. Wewe jukumu lako ni hili. Wewe jukumu lako, mnaingiliana majukumu. Unaona mmoja anakuambia anaamua. Mimi nimeamua kwanza kuacha. Niwache kwanza waimbe kwanza wenyewe. Ni maamuzi yako. Ndio uhuru wako unavyoutumia. Na watu kama hawa hawawezi wakapiga hatua. Kwa sababu unakataa kunyenyekea. Unakataa dharau. Mtu anayekataa dharau hawezi akafikia matawi ya juu. Uko tayari kukubali dharau?
Kwa sababu wewe si zaidi ya Kristo. Wewe unatakiwa kuwa kama Kristo. Alikubali dharau. Tukitaka Mungu atuinue, tukitaka Mungu atuinue, tukubali dharau. Haleluya. Haleluya. Ninaye mjomba wangu mmoja, kakake na mama yangu. Yeye ndio alikuwa angalau yuko vizuri na maisha mazuri sana. Alikuwa na dharau sana, yupo hai mpaka sasa hivi. Dharau sana. Kwa sababu tu shemegi yake ambaye ni baba yangu alikuwa hana uwezo. Na ndio alimtoa kijijini kamleta mjini. Kwa alikuwa tukikaa hivi anaongea na mdharau, anamdharau tukiwa wadogo. Na kuwa mjomba anadharau tu. Anadharau tu, anadharau tu, anadharau tu, anadharau tu. Sasa mzee alikuwa anakubali sana dharau, anasema sababu alinitoa kijijini amenileta huku. Ninakumbuka kama sio yeye nisingefika mjini. Alikuwa anakubaliana na hiyo. Lakini Mungu alichokifanya, mjomba pamoja na kwamba alikuwa ni msomi, baba alikuwa si msomi. Na cha ajabu amemoa mdogo wake wa kike. Kwa hiyo akiwa anaongea huyo hawezi kuongea kwa sababu ni shemegi mdogo, pamoja na kwamba wanalingana miaka. Anamheshimu kama kakake ya mke wake. Lakini cha ajabu Mungu alichokifanya, Mungu alimuinua aliyekuwa ananyenyekea, aliyekuwa amekubali dharau. Alimuinua baba yangu, alimuinua mpaka mjomba akawa anashangaa. Kuna siku moja tukakutana naye, niko kwenye mlango wa shirika kubwa la reli lile la Kongo. Nimeingia, niko kwenye mlango, nimekutana na mjomba amesimama pale, mfanyakazi wa kawaida. Mimi natoka kwenye kikao na MD. Hakuweza kunifahamu tena. Yule mtoto alikuwa anadharauliwa mdogo pamoja na baba yake, hakuweza kunifahamu tena. Lakini kwa sababu mimi namjua mjomba yangu, kaka yake na mama, nikamfuata nikamsalimia. Nilipomsalimia akamwambia, wewe ni nani? Nikamwambia, kumbuka. Akanitazama, mbona uso wako? Nikamwambia mimi ni fulani, mtoto wa mdogo wako. Alishangaa. Nimekuwa mkubwa. Alafu cha ajabu mimi nina deal na MD. Yeye ni mfanyakazi wa chini kwenye reli. MD wa shirika la reli. Lakini managing director, lakini yeye anafanya kazi kwenye treni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mzee ambaye hakwenda shule, hakusoma sana, sasa hivi mzee atembee kwa basi. Nilimwambia babangu mzazi, huwezi kutembea kwa basi tena. Huwezi kusafiri kwa basi as long as mimi niko hai. Kwa basi hawezi kutembea sasa. Nataka kutoka Lubumbashi kuja hapa, unakuja na yeye Tanzania, hata kama unakuja kufanya siku mbili, unakuja unatembea, unarudi kwa ndege. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine namwambia hebu pitia kwanza Ethiopia, maana kufika. Sasa mwanangu nitafikaje kule kama hujanifikisha? Nasema pita huko huko, utakuwa tunawafuata watu. Sasa akikaa kwenye ndege anasema ha, Mungu ni mkubwa. Mpendwa, wasipokudharau, usipokukubali dharau, usitegemee vitu vikubwa. Kristo alikubaliana na haya kwa sababu alikuwa anajua kwamba mbele kuna utukufu. Na wewe mbele yako kuna utukufu. Chochote unachokipokea kama dharau, kubaliana nacho. Ujilinganishe tu na Yesu. Kama Yesu alikubali mpaka kifo cha aibu msalabani, mimi hata akinidharau, hata kama ni maneno ya mchungaji, askofu ameongea, ameonekana na dharau, kubali, kwa sababu hauwezi ukafikia utukufu kama utapingana na dharau. Na ili upate kukubali dharau, uwe mtu wa nidhamu. Mtume Paulo anasema mwili wangu ninaufanisha mazoezi makali. Ni nidhamu. Haya yote anataka kujifanya. Mpendwa, kujifanya ni jambo la muhimu sana. Mchana wa leo nilikuwa nataka nikushirikishe tu kwamba uhuru ulionao, chagua kujifanya mtu wa thamani. Usijifanye kuwa mtu asiyekuwa na thamani. Ndio maana alisema uhuru sitautumia bure. Pamoja na kwamba nimekuwa uhuru kwa ajili ya watu wote, lakini nimeamua kujifanya kuwa mtumwa wa watu. Na wewe kuanzia leo ujifanye kuwa mtumwa wa yule ambaye yuko pembeni yako. Jifanye kuwa mtumwa kwa ajili ya wote.
Unyenyekee kwenye familia. Wakudharau siku ipo watakutafuta. Wakudharau siku ipo watakuita. Wakudharau hata kupitia watoto wako siku ipo utaonekana wa thamani. Watu watakuomba wewe simu ya mwanao ambaye umemshika mikononi. Aisee, kuna mtu anaelewa? Yule mtoto uliyemshikilia yule, watu watakuomba wewe kabla ya kumfikia yeye watasema tumuulize kwanza mama, tunaweza kupata namba ya mwanao? Hapo mwanao yuko waziri mkuu amekaa, wanasema tupitie kwa mama. Waliokudharau watakufanya umekuwa kwenye itifaki isiyo kwa ya kawaida. Hapana kushindana na watu. Hapana kutafuta haki yako kwa watu. Credit za kuinuliwa zinatoka kwa Mungu tu, lakini paka ukubali kuchagua kujifanya kuwa mtumwa wa wengine. Na Bwana akubariki sana. Simama juu kwa miguu yako. Nayo dakika 5. Nataka usimame juu. Inua mikono yako juu. Utarudia maombi hapa pamoja na mimi. Alafu baadaye utaendelea kujiombea. Ninajua kwamba hakuna mtu anaweza kukubadilisha katika maisha haya. Tunaweza tukakufundisha mpaka watu wakatoka Ulaya wakaja, lakini usipokubali kujifanya kulingana na yale ambayo watakufundisha, au utakuwa na chaguo nzuri. Sema, Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Leo nimegundua ya kwamba niko huru katika yote, kwa sababu ninaujua ukweli, na ukweli umeniweka huru.
Leo nimegundua ya kwamba niko huru katika kwa sababu ninaujua Na ukweli uliniweka huru.
Lakini uhuru niliowekwa, ninaamua leo kujifanya kuwa mtumwa wa wote.
Lakini uhuru niliowekwa, ninaamua leo kujifanya kuwa mtumwa wa wote.
Niko tayari kuwa na roho aliyokuwa na wewe Kristo, uliyekubali kunyenyekea, uliyekubali dharau.
Niko tayari kuwa na roho aliyekuwa na wewe, uliyekubali kunyenyekea, uliyekubali Na mimi leo ninakubali kuwa na roho kama kwa sababu ninajua ya kwamba kuna utukufu Unanisubiri.
Na mimi leo ninakubali kuwa na roho kama wa kwako, kwa sababu ninajua ya kwamba kuna utukufu unanisubiri mbele. Siwezi kufikia utukufu nendapo sitakubali dharau.
Siwezi kufika utukufu endapo sitakubali dharau.
Nipe roho wa kunyenyekea, Nipe roho wa kujifanya si kitu, ili nipate kutimiza makusudi yako.
Nipe roho wa kunyenyekea. Nipe roho wa kujifanya si ili nipate
Paza sauti yako, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwomba Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana.
Baba, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa wema wako, e Bwana.
Bwana akupe roho wake.
Naomba utupe roho wako.
Mwambie Bwana upate kuwa na chaguo sahihi.
Tusaidie Bwana kujifanya sawa sawa na mapenzi yako.
Utumie uhuru wako vizuri, utumie uhuru wako vizuri, tumia uhuru wako vizuri.
Katika jina la Yesu Kristo. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako.
Mwambie Bwana, nataka nitumie uhuru wangu vizuri, niwe na chaguo nzuri ya kukutumikia wewe, ya kukutumikia wewe.
Ni wewe Mungu kimbilio letu, ni wewe Mungu msaada. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako.
Nimekaa muda mrefu tangia nimeokoka, sina ninachokifanya, nimekuwa huru, lakini sifanyi chochote.
Ni wewe Mungu kimbilio letu, ni wewe Mungu msaada wetu.
Sasa ninaomba Bwana nisaidie, nisaidie, niwe na maamuzi ya kujifanya kama Mtume Paulo, kujifanya kama Yesu Kristo aliyekubali kujifanya,
Katika jina la Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa upendo wako. Ee Bwana wangu, tusaidie katika jina la Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni kimbilio. Tunalitukuza jina lako, sifa, heshima na utukufu.
kunyenyekea, kujifanya kama si kitu, akakubali kujifanya kuwa mtumwa wa wengine.
Ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana kimbilio letu, ni wewe Bwana msaada wetu, ni wewe Bwana jemedari wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Na mimi ninaomba roho ule, Roho Bwana nisaidie, Yesu Kristo nisaidie, katika jina la Yesu.
Asante kwa wema wako, sifa, heshima na utukufu na mamlaka.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunakubariki, tunalitukuza jina lako.
Ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana kimbilio letu, ni wewe Bwana msaada wetu.
Tunasema asante kwa namna ambavyo umetuhudumia mchana wa leo. Asante kwa ajili ya wababa, wamama, vijana ambao umesema nasi ili tuone namna gani tunaweza kukubaliana kujifanya kama Kristo ulivyojifanya, ukajiona una utukufu, ukavaa namna ya utumwa, ukawa mfano wa wanadamu, lakini Bwana akakuadhimisha mno.
Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako. Wewe kimbilio letu, wewe msaada wetu, wewe jemedari wetu, katika jina la Yesu. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako. Ni wewe kimbilio letu, ni wewe msaada wetu, ni wewe jemedari wetu, katika jina la Yesu.
Bado umekirimiwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, ambalo ndilo kwalo linaleta uzima, linaleta amani, linaleta ushindi kwa jina la Yesu.
Asante kwa kuwa Bwana ni mwema. Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako Bwana, vyote ni vyako Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kila mmoja wetu Bwana, tunakubariki, tunakutukuza, maana unatosha.
Sifa, heshima na utukufu na enzi na mamlaka vyote ni vyako, katika jina la Yesu Kristo.
Katika Kristo Yesu ali hai.
Asante.
Amen.
Amen.